Ambalo bado nimelisisitiza na naenda kulizungumza tena kwa mara nyingine: ushirikishwaji, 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 ushirikishwaji. Maeneo mengi wakati mwingine tunafeli, wala hatukustahili kufeli. Ushirikishwaji tu. Ushirikishwaji tu. Au unakuta eneo kwa mfano labda vijijini, mtu anakwambia hapa mtaalamu maji hapa hakuna, lakini mwananchi anachimba kisima maji anafanyaje? Anapata. Sema bwana, utatuambia nini sisi tumesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam? Sawa, umesoma, lakini kwani ukishirikisha mtu kuna tatizo gani? Watakwambia sisi zamani tulikuwa tunapata maji hapa. Wewe utaongezea na utaalamu wako, mambo yatakwenda. Nataka niwaambie vijana wenzangu, upo msemo unaosema wazee wamepitwa na wakati, tunajidanganya. Wazee miaka ya 60 walikuwepo, wazee miaka ya 70 walikuwepo, wazee miaka 80 walikuwepo, 90 walikuwepo, 20 20 walikuwepo, na mpaka sasa utawala wa Daktari Samia Suluhu Hassan wapo na wataendelea kuwepo. Kwa hiyo nini maana yake? Wana wakati, wana present, wana future, mpaka wana future past tense, zote wanazo. Kongwe huvusha. Tukishirikisha watu watatusaidia na tutaendelea kufanya vizuri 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 na vizuri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Lakini nataka niwatie moyo, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ina mipango mizuri ya kuhakikisha wana Dar es Salaam wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Na nafurahia jitihada ambazo mnaendelea kuwa nazo, hasa ya kuhakikisha mnaendelea kuboresha maeneo mbalimbali ambayo hayajafikiwa na maji, watu waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini katibu mkuu upo, leo tumeanzia DAWASA. Hii kampeni isiwe DAWASA, wanaokunywa maji si Dar es Salaam tu peke yake, hii kampeni hiyo ya nchi nzima. Ikoordinateni vizuri, tuone watu badala ya kukaa ofisini na kupigwa tu na viyoyozi, waende wakahudumie watu. Leo Gibson huyu hapa msaidizi wangu, tumekuja tu hapa ndio anasema huyu mama wangu mkubwa sijui asingekuja leo hapa. Na umtoe leo hapa, leo mama kae vizuri. Mama oye! Mama safi. Kwa hiyo tukija hivi, maana yake inatupa nafasi ya kujifunza mengi na kuona mengi na kuweza kutatua mengi. Lakini tunakuwa tunafanya tathmini, kwa sababu wakati mwingine unapokuwa kiongozi, unapokuwa huku juu, ukiuliza wa chini anakuambia mheshimiwa, unaupiga mwingi. Mwingi vipi? Vipi watu? Huku sio mchezo. Yaani sawa na yule mgonjwa unamuuliza anaotoa huduma, vipi mgonjwa? Mgonjwa bwana, leo machungwa yale yote kayala, hebu tuongezee hata tumnunulie na ndizi, kumbe anakula. Kwa hiyo mimi naamini kwa kampeni hii ambayo tunakwenda kuifanya, tunakwenda kutatua changamoto nyingi ya kuweza kuwasaidia watu. Baada ya kusema hayo, wazazi wangu, asante. Bayana kabisa, mimi ni kijana kizingua, tunazinguana, biashara imekwisha. Niwaombe sana tufanye kazi. Rudia, kwa nini tumeamua kuanzisha kampeni hii ya DAWASA mtaa kwa mtaa? Wakati mwingine unaweza ukaa upo ofisini labda Dodoma mathalan, unapokea message, mimi naitwa fulani fulani, nipo mtaa fulani, Mheshimiwa Waziri, leo siku ya tatu sipati maji. Mimi nikichukua ile message nikiituma kwenye group la DAWASA la management, hata masaa mawili hayafiki, unakuta mwananchi ananitumia, mheshimiwa, napata maji sasa hivi. Kwa nini alikuwa hapati? Unakuta wakati mwingine unatumiwa clip, unaangalia unakuta maji tu yanamwagika mpaka inawekwa dimbwi kama la ufugaji wa samaki. Taarifa imetolewa, hakuna mtu ambaye anakwenda kutatua changamoto ile. Lakini wewe waziri ukiituma, hata kama ilikuwa saa 6 usiku, watu wataenda usiku huo huo saa 6. Sasa mbona mwananchi aliituma hii taarifa na mbona haijachukuliwa hatua? Nataka niwaambie DAWASA Nataka niwaambie watendaji wetu, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mkikaa mkifuatilia kazi ambazo mmefanya kwa wananchi na mkienda kwa wananchi, watawapa feedback kwamba hapa mmefanya, tuna mafanikio haya, lakini tuna changamoto 1, 2, 3. Mimi tumepita hapa, tumeingia, watu wenye maji wanakuambia tu tuna maji, wala huna haja ya kumwambia hapa sijui tuna asilimia ngapi. Atakwambia tu uzuri wa maji, sehemu penye maji watakwambia tuna maji, na sehemu hakuna maji watakwambia tuna maji.